Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hii ni halaka namba 8 katika mwendelezo wa kubainisha uhalifu na uovu wa Adamu dhidi ya masalafi watetezi wa elimu ya jarhu na taadil. Tumetaja katika halaka ya 7 kipengele cha kwanza katika uhalifu wake dhidi ya masalafi, na katika halaka hii tutataja kipengele cha pili ambacho ni majina mabaya na sifa mbaya alizowapa Ahlus Sunna as-salafiyun kwa dhulma na uadui na chuki. Amezungumza maneno mabaya dhidi ya masalafi na amewaita kwa majina mabaya masalafi. Katika hayo, sifa ya kwanza aliyowapa masalafi, amewapa sifa ya kuwa ni waropokaji na ni watu ambao wanazungumza mambo ambayo hawayajui. Mimi nitanukuu maneno yake, si mzuri, nitanukuu maneno yake. Amesema, lakini kunyamaza kwangu ni kwa ajili ya kuituliza dawa salafia itulie, kwa sababu na wateremsheni mteremsho wa watu waropokaji wasiojua wanachokisema, na mimi nikisema nitakuwa mropokaji kama nyinyi.
Nasema haya nikiwa ninajua ninachokisema, tena ninajua kuliko wengi miongoni mwenu katika hiki ninachokisema. Na msione nimekuwa mpole muda mwingi nikitumia khita ya kuwa kwangu na nyamaza, si kwa sababu ya kutokujua kusema. Mimi nina yakini kabisa kwamba mwalimu wenu mimi najua sana kusema, na mna yakini kabisa kwamba najua kujitetea, na mnajua kabisa Abuu Mus'ab ni mtata kweli kweli, lakini kunyamaza kwangu ni kwa ajili ya kuituliza dawa salafia itulie, kwa sababu na wateremsheni mteremsho wa watu waropokaji wasiojua wanachokisema, na mimi nikisema kama nyinyi nitakuwa ni mropokaji kama nyinyi.
Maneno yako wazi, hayataki kufafanuliwa. Na wateremsheni mteremsho wa watu waropokaji wasiojua wanachokisema, na mimi nikisema nitakuwa mropokaji kama nyinyi. Sifa ya pili, amewaita masalafi kuwa ni ruwaibidha. Amewaita masalafi ni ruwaibidha. Anasema katika maneno yake, wanatokea baadhi ya ruwaibidha, na hakika huu ruwaibidha vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa elimu na vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa mazingira ya kidawa na hali za kidawa, wakawa hawa ni waropokaji tu, kila wakati kuropoka tu. Sisi tunasikiliza maneno yenu mengi sana na tunayo maajabu yenu mengi kweli kweli, lakini kuna wakati mwingine wadhu haunasibu kufanya hivyo, na kuna wakati mwingine kuwakalia kimya ni kunyamazisha na kupoteza huo uchafuzi wenu, lakini itakapolazimu kusema tutasema.
Sasa kama wanatokea baadhi ya ruwaibidha, na hakika humu ruwaibidha, vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa elimu na vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa mazingira ya kidawa na hali za kidawa, wakawa hawa ni waropokaji, kila wakati watakuropoka tu. Sisi tunasikiliza maneno yenu mengi sana na tunayo majawabu yenu mengi kweli kweli, lakini kuna wakati mwingine wadhu haunasibu kufanya hivyo, na kuna wakati mwingine kuwakalia kimya ni kunyamazisha na kupoteza uchafuzi wenu, lakini itakapolazimu kusema tutasema.
Haya pia maneno yapo wazi, hayataki kufafanuliwa. Amethibitisha kwamba huu ni ruwaibidha, yani wanatokea baadhi ya ruwaibidha, na hakika huu ni ruwaibidha, vijana wadogo wasiokuwa na ufahamu mzuri wa elimu, mpaka mwisho wa maneno yake. Sifa ya tatu, amewasifia masalafi kuwa ni saafiqa. Amewasifia masalafi kuwa ni saafiqa, akasema lakini ukirejea kwa wale ambao wameitwa masaafiqa juu ya msingi huu, watakwambia ni wajibu kurejea kwa wanawazuoni, lakini ukiwauliza nani wanawazuoni, basi wao wanataka wawili tu, hawataki watatu, wala hawataki kusikia kwa mwingine yoyote kinyume na hao wawili, Sheikh Ubaidi Al-Jabiri na Sheikh Rabi' Al-Madkhali.
Lakini ukirejea kwa wale ambao wameitwa masaafika juu ya msingi huu, watakwambia ni wajibu kurejea kwa wanazuoni. Lakini ukiwauliza nani wanazuoni, basi wao wanakusudia watu wawili tu, hawataki watatu, hawataki kusikia kwa mwingine yoyote kinyume na hao wawili.
Al-Imam Al-Wadi'i, Sheikh Muqbil, afwan, sio Al-Imam Al-Wadi'i, Sheikh Ubaidi Al-Jabiri na Sheikh Rabi' Ibn Hadi Umairi Al-Madkhali.
Kwa hiyo utaona hapa amewaita masalafi kuwa ni saafiqa. Na sifa ya nne, amewatuhumu masalafi kuwa hawathamini umoja wa masalafi na ni waharibifu, wameichafua hii dawa, na hili jengo la usalafi linatakikana livunjwe lijengwe upya. Anasema katika maneno yake, tunaomba Allah arejeshe heshima ya dawa iliyopotezwa na kikundi hicho kidogo cha waharibifu, yani masalafi na mashekhe zao ni kikundi cha waharibifu. Kwa anamuomba Allah arejeshe heshima ya dawa iliyopotezwa na kikundi hicho kidogo cha waharibifu.
Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake njema arudishe heshima ya dawa iliyopotezwa na kikundi hiki kidogo cha hawa waharibifu.
Kisha sehemu nyingine akasema, miongoni mwa magonjwa yaliyopo katika safu za masalafi ni kuto kuthamini umoja wa masalafi. Kwa maana hapa anawatuhumu masalafi kwamba wao hawathamini umoja wa masalafi.
Kwamba miongoni mwa magonjwa yaliyopo katika safu za masalafi ni kutokuthamini umoja wa masalafi.
Kisha sehemu nyingine akasema, mimi imefika wakati nasema hili jengo la usalafi Tanzania inabidi libomolewe, lianzishwe tena upya, kwa sababu jengo hili limetawaliwa na qila waqala, maneno ya vichochoroni.
Na mimi nimefikia wakati nasema hili jengo la usalafi Tanzania inabidi libomolewe, lianzishwe tena upya, kwa sababu jengo hili limetawaliwa na kila wakala, maneno ya vichochoroni.
Subhana al-Malik al-Quddus, maneno ya hatari sana aliyoyazungumza ndugu huyu Adamu. Lau kama angejua ubaya wa haya anayoyazungumza, lau angejua uzito wa maneno yake haya. Sasa haya ni maneno mabaya na maneno machafu na majina mabaya ambayo amewaita masalafi, na mimi nitajibu maneno yake haya kwa nukta zifuatazo, takriban nukta 6 insha Allahu taala. Nukta ya kwanza, tunamtaka ndugu Adamu atuweke wazi uchafuzi wa masalafi ni upi. Ni upi uchafuzi wa masalafi katika da'wa? Ni upi uharibifu wao na kuropokwa kwao ni kupi, na usaafika wao ni upi? Atuthibitishie hayo. Ni upi uchafuzi uliofanywa na masalafi? Ni upi uharibifu uliofanywa na masalafi? Ni maneno gani ambao wameyazungumza masalafi ambayo ni uropokwaji, na usaafika wao ni upi? Hebu tubainishie tujue. Usikae tuna mambo unaona vitu vinaharibika na wewe unaona kunaharibika, halafu umekaa kimya eti unadai wadhu hauruhusu na nini. Sasa hiyo ndio dini gani? Yaani hiyo ndio manhaji gani? Unaona mambo uharibifu unafanyika, halafu wewe unasema haujafika muda wa kusema. Ma hadha alkalam? Sasa hebu bainisha uchafuzi wao ni upi, kuropokwa kwao ni kupi, usaafika wao ni upi? Lakini nukta ya pili, lau ingekuwa masalafi hawathamini umoja kama unavyodai wewe, kwani wewe kadhia yako ni hapo na hapo kutahadharishwa? Ni mara ngapi mashehe wamekunasihi wewe? Ni mara ngapi mashehe wamekaa na wewe kukunasihi juu ya kadhia yako? Wewe unadhani zile nasaha zao zilikuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuendelea kulinda ule umoja mliokuwa nao. Ndio maana wamekusubiria, wakakunasihi, wakakunasihi mpaka baadaye mwenyewe ulivyoonyesha kukataa na inad, basi wakaamua waachane na wewe. Lakini fil haqiqa mashekhe wamekunasihi kwa muda mrefu. Hebu waambie wanafunzi wako ni muda gani mashekhe walikunasihi katika kadhia yako, waambie. Usizungumze tu maneno jumla jumla. Wewe Abu Mus'ab, kadhia yako mashekhe walikunasihi kwa muda mrefu. Yote hiyo ni kutaka kulinda umoja uliokuwepo baina yenu. Sasa kwa nini unawaongopea watu? Kwa nini useme masalafi hawathamini umoja walionao, wakati wewe mashekhe walikunasihi muda mrefu, walikaa na wewe muda mrefu, wanakusubiria? Yote hii ni kulinda na kuthamini umoja mliokuwa nao, lakini wewe ulilikataa hilo.
Bali fil haqiqa wewe ndiye ambaye huthamini umoja wa masalafi. Lakini vile vile sulhu iliyofanyika baina yao pale Masjid Umar, na wewe ni shahidi wa hilo, unalijua hilo, na liko haliko mbali au na liko karibu na kumbukumbu za watu, lipo karibu na kumbukumbu zetu. Tukio kubwa ambalo lilitokea pale Masjid Umar la sulhu baina ya masalafi, kwa fitna ambayo ilitokea baina yao, lakini wakapambana kwa muda mrefu kusuluhisha na kumaliza tofauti zao. Sasa unasemaje hawathamini umoja wao, ili hali walipotofautiana walitoa juhudi kubwa, walitoa juhudi kubwa na walifanya juhudi kubwa katika kurudisha umoja waliokuwa nao baina yao, na walillahi alhamdu, sasa hivi wako pamoja. Sasa wewe unasemaje kwamba hawathamini umoja walionao? Kwa hii ni nukta ya pili. Ama nukta ya tatu, ikiwa unakusudia kuwaita masalafi ni maruwaibidha na ni masaafika na ni waropokwaji kwa sababu ya kutahadharishwa Muhammad Imamu na wafuasi wake, basi hata wema waliotangulia nao ni masaafika na ni waropokaji, kwa sababu wao wamekubaliana juu ya kumtahadharisha au juu ya kuwatahadharisha watu mfano wa Muhammad Imamu. Lakini pia utakuwa umewaita mashekhe ambao wana tazkia za maulama, Sheikh Rabi' ana tazkia Sheikh Muqbil, kama tulivyotangulia kusoma maneno yake katika halaka namba 7. Sheikh Muqbil amemzaki Sheikh Rabi' na maulama wengine akina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Luhaidan wamemzaki al-Imam Ar-Rabi' katika mlango huu. Sasa kumtahadharisha kwa ikiwa wale wanaonukuu maneno yake juu ya kutahadharishwa Muhammad Imam na wanaonukuu maneno ya Sheikh Rabi' juu ya kutahadharishwa kwa Muhammad Imam kuwa wao ni saafika kwa kunukuu maneno yao, au wao ni ruwaibidha, au wao ni waharibifu na ni waropokwaji, pia utakuwa umewatuhumu mashekhe, utakuwa umemtuhumu Sheikh Rabi' na Sheikh Ubaid kuwa wao ni saafika, kuwa wao ni ruwaibidha, kuwa wao ni waropokwaji. Maneno yako yanalazimu hivyo. Ikiwa walionukuu kutoka kwao ni saafika na waropokaji, basi hata hao yaliyonukuliwa maneno yao, yaliyonukuliwa maneno kutoka kwao, pia watakuwa wasifu wao ni huo huo. Sasa wewe huoni kwamba maneno unayozungumza ni mabaya? Huoni sasa kwamba unaanza kuvunja heshima za maulama, heshima za wanawachuoni? Kwa hiyo ihdhar, tahadhari kutokana na maneno mfano haya. Lakini pia maneno yako uliposema, ulipodai kwamba hili jengo la usalafi libomolewe lijengwe upya, haya ni maneno ya hatari mno. Haya ni maneno ya hatari kwa sababu yanalazimu maneno haya kuwa hakuna usalafi Tanzania. Waliokuwa nayo watu katika usalafi ni kinyume na usalafi. Maneno yako yanalazimu hivyo, maana jengo lote ni bovu. Ndio maana unasema libomolewe ili lijengwe upya, kwa maana jengo ni bovu, limeharibika katika akida, limeharibika katika suluk, limeharibika katika kila kitu, katika kila kitu ambacho ni salafia. Sasa haya ni maneno ya hatari sana. Haya maneno yanafanana na maneno ya Sayyid Qutb aliposema kwamba sasa hivi umma ni jahilia, hakuna umma wa Kiislamu. Ndio mfano wa maneno yako haya unaposema kwamba hili jengo la salafia Tanzania limeharibika, inabidi lijengwe upya. Maana yake hakuna usalafi. Wanaodai usalafi ni mahizbi, itikadi zao zimeharibika, si itikadi za salafi, mwenendo wao si mwenendo wa salafi. Inabidi sasa watu waanze upya. We huoni kwamba maneno yako hayo yana hatari? Basi si afadhali ungesema kwamba hili jengo linahitaji marekebisho, lakini moja kwa moja unasema livunjwe lijengwe upya. Manake wewe unatuhumu usalafi wa watu kwamba watu si masalafi, wanadai tu usalafi, lakini hawapo katika salafia, na inalazimu kwamba yale walionayo ni katika uzushi, kuanzia katika itikadi, katika suluk na mfano wa mambo mengine. Sasa sijui mimi kama wewe ulifikiria kwa umakini maneno haya wakati unayazungumza, sababu haya ni maneno ya hatari, ni maneno ya hatari sana. Kwa hiyo hebu kuwa makini na maneno yako unayozungumza. Unazungumza maneno yatakupeleka pabaya, hutaweza wewe kuyasimamia haya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno mazito, wewe hutaweza kuyasimamia haya mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Lakini nukta namba 5, mimi nataka nimuulize huyu Adamu kwamba wewe unadai masalafi na mashekhe wa kisalafi wameleta uharibifu katika dawa. Sasa je, huu uharibifu ni tangu walipokuwa pamoja na wewe au ni baada ya kutengana na wewe? Yaani huu uharibifu ulianza tangu mlipokuwa pamoja wewe na wao, au huu uharibifu umekuja baada ya wewe kuachana nao? Huu uharibifu ulikuwa kwao. Yani ikiwa huu uharibifu umetokea kwa masalafi na ili hali wewe bado uko pamoja nao wakati huo, mbona na wewe ulikuwa pamoja nao katika huo uharibifu? Huoni kwamba na wewe pia umeingia katika uharibifu katika hilo? Ikiwa huu uharibifu ulitokea wakati huo tangu zamani uko pamoja nao, na unayo maneno yako yanayoashiria hivyo, unayo maneno yako yanayoashiria hivyo. Sasa ikiwa uharibifu ulitokea tangu wakati huo mko pamoja, maana yake na wewe pia ni mharibifu. Na ikiwa ulitokea baada ya wewe kutengana nao na baada ya wewe kuwa mbali nao, hebu tutajie huo uharibifu waliofanya. Ni tofauti ipi iliyopatikana baina ya ulipokuwa nao wewe na baada ya kutengana na wewe? Tofauti ni ipi iliyopatikana? Ni lipi ambalo hawakuwa wakilifanya mlipokuwa pamoja, leo hamuko pamoja wanalifanya na linaleta uharibifu? Au ni lipi ambalo walikuwa wakilifanya wakati huo linatengeneza na leo wameliwacha sasa linaleta uharibifu? Lete uthibitisho wa hayo, usizungumze tu maneno jumla jamala. Hakuna anayeshindwa kuzungumza maneno kama hayo, Abu Mus'ab. Kila mtu anaweza kuzungumza maneno kama hayo, lakini haya mambo ni makubwa, ni masuhulia mbele ya Allah, utausimamishwa mbele ya Allah, utaulizwa. Kwa hiyo unapozungumza maneno kama haya lazima ulete ubainifu, ulete uthibitisho wa madai hayo unayoyadai. Nukta ya sita ni kwamba tukirudi katika halaka zilizotangulia utaona kwamba ndugu Adamu alitaja kwamba huku kwetu hakuna wanawachuoni wa kujeruhi, hakuna wanawazuoni wa kujeruhi. Lakini cha ajabu yeye anajeruhi katika maneno yake haya, amewajeruhi masalafi. Kwa sababu ukimwita mtu ruwaibidha au saafiqa na mfano wake, ukamwambia mtu ni muharibifu, huku la shaka ni kujeruhi, huku ni kujeruhi. Sasa wewe huko nyuma ushasema hapa kwetu hakuna mwanachuoni wa kujeruhi, lakini hapo hapo wewe tena unajeruhi. Sasa inakuwaje? Huoni kama unajigonga katika maneno yako? Hapo hapo unajeruhi, unasema jengo la usalafi Tanzania livunjwe lijengwe upya. Hii si jarhu, hii si ni jarhu? Sasa inakuwaje? Au huko ndio kutengeneza? Lakini pia umedai kwamba wewe njia yako umechagua njia bora ya kuwa mtu akikosea unamkabili uso kwa macho, lakini cha ajabu hujayafanya hayo kwa hao uliowaita ruwaibidha, hujayafanya hayo kwa hao uliowaita suafiqa, hujayafanya hayo kwa uliowaita ni waharibifu, ni kikundi cha waharibifu, hujayafanya hayo kwa uliodai kwamba uliodai kwao jengo la usalafi libomolewe lijengwe upya, hujayafanya hayo. Au kuzungumza mbele za watu wewe ndio kuwakabili watu hao, ndio kuwakabili masalafi, ndio kuwanasihi, ndio kuwasahihisha. Sasa huo si ndio usaafika uliokataza? Huo si ndio ruwaibidha wenyewe? Huo si ndio uharibifu uliokataza wewe Adamu? Au na wewe umekuwa mropokaji sasa unaropokwa? Au na wewe umekuwa ni katika kikundi cha mufsidun? Na wewe umekuwa katika hao? Lakini pia unaposema hili jengo libomolewe la usalafi, libomolewe lijengwe upya, alaka fi dhalika imam? Je, una imamu katika hilo? Una mwana wa chuoni katika hilo unayenukuu kutoka kwake? Kwa sababu hii ni misingi uliyoiweka wewe mwenyewe katika maneno yako. Sasa wewe una mwanachuoni unayenukuu kutoka kwake katika jambo hili? Tunataka ushahidi. Au wewe ni mwanachuoni katika wanaojeruhi, kwa hiyo unajeruhi? Utuambie, imma wewe ni mwanachuoni au utuletee nukuu ya wanawachuoni, ya mwanachuoni yoyote, imamu yoyote anayesema kwamba jengo hili linatakiwa libomolewe, jengo la usalafi Tanzania libomolewe lijengwe upya. Hatutaki maneno maneno, tunataka utuletee ushahidi, tunataka utuletee ushahidi. Na huu Na hapa ndio mwisho wa halaka yetu hii namba 8. Insha Allahu taala tutakuja kuelezea tena, tutakuja kuendelea kuelezea kipengele cha tatu juu ya maneno yake mabaya na uhalifu wake dhidi ya masalafi katika halaka namba 9 biidhnillahi tabaraka wa taala. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilu lmujrimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.